Yoyote ya Qur'an. Tukawa tumeeleza miongoni mwa njia ambazo zinamsaidia Muislamu kuweza kufikia katika hii hali. Jambo la kwanza ni kuipenda Qur'an. Jambo la kwanza ni hubbul Qur'an, kuipenda Qur'an. Kadri Muislamu anapokuwa anapenda kitu ama kadri binadamu anapopenda kitu, taallaqa bihi, atafungamana nacho. Na wewe utapoipenda kwa ndani kabisa Qur'an, itakuwa ni sababu ya wewe kufungamana na ile Qur'an. Muda wote ukawa wataka kuisoma Qur'an, muda wote wataka kuisikiza Qur'an, muda wote wataka kusikia Qur'an yasema nini. Huo ni msingi wa kwanza ambao tuliutaja katika darsa iliyotangulia. Na darsa ya leo biidhnillahi taala, tukiendelea kusonga mbele, tunataja almiftahu thani, ufunguo wa pili ambao unamsaidia Muislamu na qari'an lilquran an yatadabbara alquran, ufunguo ambao utamsaidia Muislamu kuizingatia Qur'an. Jambo la pili, ahdafu qiraati alquran, kitu ambacho kitakusaidia wewe ndugu yangu ambao unasoma Qur'an, kitu kitachokusaidia wewe kuweza kuizingatia Qur'an. Jambo la pili ni kujua ahdaf, makusudio ama target za kuisoma ile Qur'an. Ma hadafuka fi qiraati alquran? Wewe kuanzia usubuhi mpaka saa hii wasoma Qur'an, lengo lako ni nini? Waislamu wengi ukiwauliza hili swali, wewe kwa nini wasoma Qur'an? Atakwambia mimi nasoma Qur'an kwa sababu kusoma Qur'an ni amali bora, lianna tilawatahu min afdali al-a'mal walihadha ana aqra'u al-Qur'an. Au atasema ana aqra'u al-Qur'an lianna Allah tabaraka wa ta'ala yujzini bikulli harfin hasana au alhasanatu bi'ashri amthaliha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ananilipa kila herufi moja nikiisoma ananilipa thawabu 10. Haya ndo makusudio ambayo binadamu anaketa akonayo kwa akili yake. Lakini je, uhalisia ni huu? La. Sisi tulivyokuwa hatujui makusudio ya Qur'an, ikawa ni sababu iliyotupelekea kushindwa kuizingatia Qur'an. Yoyote mtu ambaye kwamba yashtaghilu bihifdhi al-Qur'an, ukikuta mtu anajishughulisha kuhifadhi Qur'an, wale talabatul ilm na wale ashab alhirs walhimam ambao wanajishughulisha kuhifadhi Qur'an, ukimuona basi utamuona anajishughulisha kuhakikisha kwamba ile hifadhi yake inakuwa nzuri, kwamba mimi juzu zangu ziko vizuri sana. Yuqimu hurufa, anasimamisha herufi tu za Qur'an. Wa yuthabbit hurufa alquran, anathibitisha zile herufi za Qur'an. Hadha hadafu. Mbona warejea Qur'ani muda tulivyokuwa sisi katika marakiz za tahfidhi uweza kumaliza Qur'ani kila siku, lakini hata astaghrib al'an, mbona nilikuwa na uwezo wa kumaliza Qur'ani kuanzia usubuhi mpaka asri nishamaliza Qur'an, lakini Qur'ani haina athari yoyote kwenye maisha yangu wala sioni chochote, kwa sababu target yangu ilikuwa ni kumaliza Qur'an. Na kuna Muislamu leo pengine toka Ramadhani imeanza ashasoma khatma 20, hadha khair, ashasoma khatma 10, hadha khair, amesoma khatma 5, hadha khair, lakini ma hadafuka fi qira'ati alquran? Ni lipi lengo lako katika kuisoma Qur'an? Ulama rahmatullahi ta'ala alayhim wameeleza malengo matano ambayo wewe ambaye kwamba wasoma Qur'ani kuanzia leo yashike malengo hayo. Ukitoka hapa hakikisha, je, mimi katika haya malengo matano niko nayo gani? Ulama wameyakusanya katika maneno mawili, nasema thumma sha'a, thumma sha'a. Haya ndiyo malengo ya Muislamu kusoma Qur'an. Katika lengo la kwanza, katika tha, nasema thumma tha athawab, yani almar'u yaqra'u alquran liajli an yanala thawab Allah. Wewe wasoma Qur'an ili upate thawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la pili alivyosema thumma ma almim, yani munajat, unasoma Qur'ani kwa lengo la kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na lengo la tatu qala shin sha'a shin shin, yani ashifa, mtu anasoma Qur'ani kwa lengo la kupata shifa kutoka kwa Qur'an. Na lengo la nne qala ain, ain iko na shadda, na shadda ni herufi mbili kwa wale ambao kwamba wanajua masaili yanayofungamana tajwid. Ukikuta shadda maana yake ni kuna herufi mbili pale ziko. Aliposema sha'a sha'a, aini ya kwanza ni alilm, kufanyia kazi.
Quran, ambayo kwamba ama aini ya kwanza ni al-ilm, kuijua hii Quran na kujua ilmu ya Quran, na aini ya pili ni al-amal, kuifanyia kazi Quran. Falidhalika ukiwa wasoma Quran ikawa lengo lako ni munajati Allahi tabaraka wa taala na mas'alata Allahi tabaraka wa taala, kumuomba Allah subhanahu wa taala, na lengo lako ni kupata thawabu katika kusoma kwako Quran, na lengo lako ni kupata shifa ndani ya kusoma kwako Quran, na lengo lako ni kupata ilmu ndani ya kusoma kwako Quran, na lengo lako ni kufanyia kazi Quran. Hii itakupelekea wewe kwenda kuizingatia Quran. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza ili Muislamu anaposoma Qur'an aelewe haya makusudio yaweke mbele, kwa sababu usipoweka haya makusudio mbele utakosa ujira. Mtume asema katika hadithi maarufu, innamal a'malu binniyat, amali zote zaenda na nia, na Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa binadamu kutokamana na alichonuia. Qala wa innama likulli mri'in ma nawa, kila binadamu ana alilonuia ndani ya nafsi yake, na Allah atamlipa kutokamana na nia yake. Sasa wewe unaposoma Qur'an ukaweka haya malengo na hii nia, manake Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Kuna mtu ni mgonjwa maisha yake, lakini yasoma Qur'an lam yanwi at-tashaffi, hakukusudia kupata shifa. Huyu mtu yaweza pata thawabu ya kusoma Qur'an, lakini target yake akaikosa. Hata wale ndugu zetu ambao wanasoma ruqya, ala sabili almithal, ukisoma katika vitabu vya ruqya kuna ayat ambazo hizi aya zimewekwa labda kwa ajili ya hasad, hizi aya zimewekwa kwa ajili ya ain, hizi aya ni kwa ajili ya tashafili, hizi aya ni kwa ajili ya kumuunguza jini. Falidhalika yote ni Qur'an, lakini kila sehemu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka makusudio yake. Walihadha anta hinama taqra'u al-Qur'an la budda an tastahdhira hadhihi al-maani, ulete hizi maana na hizi ahdaf mbele yako. Qala faman qaraa al-Qur'ana yuridu al-ilma, yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'an, target yake katika kusoma Qur'an anataka ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku ilmu, razaqahu Allahu al-ilm, Allah atamruzuku ilmu. Waman qara'ahu yuridu thawab, na yoyote ambaye kwamba atasoma anataka thawab, razaqahu Allah ama a'tahu Allah tabaraka wa ta'ala thawab, Allah atampea thawab. Inshallah tupishe adhana kisha tuendelee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah Allah
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illa
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah.
Allah,
Hayya 'ala as-salah.
la hawla
Hayya 'ala al-falah.
la hawla illa billah.
Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah akbar,
La ilaha illa Allah.
la ilaha illa Allah. Naam. Tayib, kama tulivyotangulia kueleza ya kwamba Qur'an kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala humsahalishia kutokamana na target ambayo kwamba anakuwa anaisoma Qur'ani kwayo.
Faman qaraa alqur'ana yuridu alilma razaqahu Allahu alilm, yule ambaye kwamba atasoma Qur'an anataka ilmu ndani ya Qur'an, Allah atampea ilmu. Waman qara'ahu yuridu thawab u'tiya thawab, na yule ambaye kwamba atasoma Qur'an anataka alipe thawabu peke yake, mimi nataka nilipe tu thawabu ya kusoma Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa thawabu. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala sema, man tadabbara al-Qur'ana taliban al-huda, yoyote ambaye kwamba atazingatia Qur'an, anazingatia Qur'ani kwa lengo la kutafuta hidayah, mwongozo, qala tabayyana lahu tariqa al-haq, Allah subhanahu wa ta'ala anambainishia njia ya haki. Lesh? Li'annahu qara'ahu yuridu bilqur'ani hudan, amesoma Qur'ani anataka Qur'ani kwake kuwe na hidayah. Na huna mumkin wewe ukaona kuna baadhi ya watu yaqra'una alqur'ana min awwalihi ila akhirih, lakini wakitoka wanaenda kwenye maasiya, wakitoka wanaenda katika dhulma, wakitoka wanaenda katika dhalal. Lesh? Ma qara'uha liajli alhidayah, hawakuisoma Qur'ani kwa lengo la kupata hidayah. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala sema, فإذا استمع العبد إلى كتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم بنية صادقة على ما يحب الله أفهمه كما يجب. Yoyote ambaye kwamba atasikiza Qur'an na atasikiza sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa nia safi, kwa nia ya kweli kama anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfahamisha Qur'an na Allah atamfahamisha sunna kama inavyotakikana. Waja'ala fi qalbihi nuran, na Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia katika moyo wake nuru. Waman qaraa alqur'ana yuridu an-najata yassara Allahu lahu an-najah, na yoyote ambaye kwamba atasoma Qur'an akitaka najat na akitaka najah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahalishia. Hadafu ya kwanza katika malengo ya kuisoma Qur'an, qala qira'atu alquran li ajli alilm, yatakikana wewe unayesoma Qur'an uisome Qur'ani kwa lengo la kupata ilmu, na hili jambo lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu Qur'ani imeletwa kwa ajili sisi tukuwe na ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amri ya kwanza alimwamrisha Muhammad alayhi salatu wassalam ya iqra. Qur'ani ya kwanza na amri ya kwanza inatoka, Allah anamwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam asome. Allah subhanahu wa ta'ala asema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kitabu ambayo tumekuteremshia ewe Muhammad, ndani yake iko na baraka. Lengo la kuteremshwa kitabu hiki liyadabbaru ayatihi, ili wasomaji wake wazingatie hizi ayat. Na tulitoa mfano mdogo siku ya mwanzo tukieleza mfano wa tadabburu alquran, na ilmu bilquran inamsaidia mtu tadabbur alquran. Na Allah akasema, afala yatadabbaruna alquran, kwani hawa watu hawaizingatii Quran? Am ala qulubin aqfaluha, ama Allah ameweka lock katika nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya nyingine, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kwani hawa wasomaji wa Qur'an hawaizingatii Qur'an. Lau kama ingekuwa haitoki kwa Allah wangeona tofauti nyingi, mbona hii iko hii, mbona hii iko hii. Lakini kwa kuwa Qur'an ni min indillah, ndio maana Qur'an ikawa ni mustaqim. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu ana maneno yake mazuri sana, anawahusia wale watu ambao kwamba wanasoma Qur'an. Anasema, idha aradtumul ilma, mtapotaka kupata ilmu, mkitaka nyinyi Waislamu kuwa na ilmu, fanthuru hadha alquran, ifunueni hii Qur'an na muisome kwa uzuri, fa inna fihi ilmu alawwalina walakhirin, ndani ya Qur'an kuna ilmu ya mwanzo, watu waliotangulia na mwisho ndani ya Qur'an. Allah sema ma farratna fil kitabi min shay. Walihadha katika Taraif, mmoja katika mashekhe alikuwa anawafundisha wanafunzi. Katika wale wanafunzi alikuwa kuna watu wana umri mkubwa, wana umri mkubwa sana. Akaingia bwana mmoja akauliza, ni nani mkubwa wenu hapa? Nani ana umri mkubwa kuliko nyinyi mlioko hapa? Yule mwalimu alikuwa ni mdogo. Mzee mmoja alikuwa na hikma sana pembeni, akasema mkubwa wetu hapa ni yule shekhe anayetufundisha.
Asema kwa nini na wakati mimi nakuona wewe ndio uko na umri mkubwa? Asema huyu anajua mambo ya kuanzia leo tuliyoko mpaka zama ya Adam ni miaka mingapi? Manake ni mkubwa kwa ilmu yake, ilmu yake ni mkubwa. Kama alivyokuwa Imamu Shafi'i rahimahullah, alikuwa anawasomesha watu darsa Ramadhani kama vile hivi, naye anakula tende kwa sababu ni mtoto. Lesh razaqahu Allahu tabaraka wa taala alilm. Al-Imam Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhum asema inna man kana qablakum ra'u alquran, hakika wale walokuwa kabla yenu waliona hii Qur'ani kuwa ni rasaila min rabbihim, ni message ambazo zimetoka kwa Mola wao. Fakanu yatadabbarunaha bil-laili wan-nahar, ikawa wanaizingatia Qur'ani usiku kwa mchana. Kwa sababu gani? Wameelewa ya kwamba hii Qur'ani ni message ambayo kwamba imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yote ni kwa sababu ya kwamba walijua umuhimu wa hii Qur'an. Al-Masruq ibn al-Ajda' rahimahullahu ta'ala, huyu ni katika matabiina wakubwa waliokuwa katika mji wa Kufa na watu ambao kwamba walikuwa na ilmu sana. Alichukua ilmu kwa sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Asema ma nasalu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam shay'an illa wa ilmuhu fil Qur'an walakin qasura ilmuna anhu. Alikuwa hatuwaulizi masala yoyote masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ila tunapata ilmu ya masala hayo iko ndani ya Qur'an, lakini tu sisi hatuna ilmu ya kuijua hii Qur'an. Walihadha leo utaona ala sabili almithal mufassirin, wale ulama wanaotafsiri Qur'an toka zama ya Mtume alayhi salatu wassalam mpaka leo, akitokea alim yoyote ambaye kwamba anatafsiri Qur'an, yani ukichukua ala sabili almithal tafsiri ya Imam al-Qurtubi na tafsiri ya Imam Ibn Kathir na tafsiri ya Imam al-Baghawi na tafsiri ya Imam labda Sa'di, ay alim min ulama at-tafsir, ukichukua vitabu zao kuna faida ambayo utaipata katika mfasiri kama vile huyu hautaipata kwa mfasiri mwingine. Yani kuna baadhi ya fawaid infarada biha al-Imam as-Sa'di rahimahullah ta'ala, kuna baadhi ya fawaid infarada biha al-Imam Ibn Kathir. Hata mufassiri yoyote akianza kufasiri Qur'an kuna kitu Allah subhanahu wa ta'ala atampea. Manake ni kwamba ilmu yote iko ndani ya Qur'an. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu asema laqad ishna dahran tawilan, sisi tuliishi muda mrefu sana. Wa inna ahadana yu'ta al-imana qabla al-Qur'an, na mmoja wetu alikuwa anapewa iman kabla ya Qur'an. Sikizeni Waislamu haya maneno vizuri. Abdullah bin Umar asema alikuwa sisi tuishi, lakini mmoja wetu alikuwa anafikiwa na iman kabla hajaijua Qur'an. Qala fatanzilu sura au faunzila sura ala Muhammad, sura inateremshwa kwa Muhammad alayhi salatu wassalam. Fanataallamu halalaha wa haramaha, ikawa sisi tujifunza halali iliyoko ndani ya ile sura na haramu ambayo Allah ameikataza ndani ya ile sura, wa awamiraha wa zawajiraha, na tunajifunza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yanbaghi an yuqifa inda, na yale mambo ambayo kwamba yafaa sisi tusimame kwayo tusivuke mipaka. Qala wama yanbaghi an yuqafa indahu minha thumma laqad ra'aytu rijalan. Hii ni hali ya zamani, wao walikuwa wanakuwa na imani, ikiteremka Qur'an wanajifunza halali na haramu iliyoko ndani ya Qur'an, wanajifunza maamrisho na makatazo yaliyoko ndani ya Qur'an, wanajifunza mipaka ambayo kwamba iko ndani ya Qur'an, hawavuki ile mipaka. Lakini asema Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, thumma laqad ra'aytu rijalan, kisha nikaja mimi kuwaona watu, yu'ta ahaduhum alqur'ana qabla al-iman, mmoja wao anasoma Qur'an na anapewa Qur'ani kabla ya kuwa na imani katika moyo wake. Fayaqra'u ma baina fatihati alkitab ila khatimi, akasoma Qur'ani kuanzia suratul Fatiha mpaka mwisho wa Qur'an, suratul Nas. Qala fayaqra'u ma baina fatihati alkitab ila khatimihi La yadri ma amuruhu, hajui ni amri gani ambayo kwamba iko ndani ya ile Qur'an. La yadri. Qala la yadri ma amruhu wala yadri ma nahyuhu wala zajiruhu wama yanbaghi an yaqifa indahu, hajui chochote katika Qur'an, si amri iliyoko ndani ya Qur'an, si nahi iliyoko ndani ya Qur'an, si chochote kilichoko ndani ya Qur'an. Lish? Liajli annahu akhadha alqur'ana biduni iman, amesoma Qur'an akiwa hana iman. Asema Abdullah bin Abbas, sasa huyu mtu akawa yanthuruhu nathra diql, akawa anaisoma Qur'an yuwatupatupa tu kama vile mtu akiwa yatupa ile tende mbovu. Umeingia kwa shamba yako ukaona kuna tende nyingine mbovu, hata hujali nazo, watupa tu hakadha. Lesh? Kwa sababu huyu mtu alikuwa hajui thamani ya hii ni Qur'an. Falidhalika hizi adilla zote na hizi kalamu za salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim yurshiduna, zinatuelezea sisi na kutuelekeza ila ahamiyati at-taallum, umuhimu wa kujifundisha ma fi al-Qur'an, yaliyoko ndani ya Qur'an. Na ilmu gani ambayo nahnu nuriduha fi al-Qur'an? Ayu ilmin nahnu nuriduha fi al-Qur'an? Nuridu ilma az-ziraa au ilma as-sanaa au idarat al-a'mal? Tutaka ilmu ya, tutaka business, ama tutaka mambo ya agriculture, ama mambo ya mahesabu ya kidunia. Sikiliza hili suala na kujibu al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Ayu ilmin nahnu nuriduhu fi al-Qur'an, ni ilmu gani ambayo sisi tuitaka ndani ya Qur'an? Anasema al-Imam Ibn Qayyim katika abiyati zake nzuri sana, wal ilmu aqsamu thalathatin ma laha min rabi'in wal haqqu dhu tibyani ilmun bi awsaf al-ilahi wa fi'luhu wa kadhalika al-asma'u lirrahmani wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu wa jazaohu yawm al-ma'ad ath-thani wal kullu fi al-Qur'ani was-sunan allati jaat 'an al-mab'uthi bil-Qur'ani. Ilmu tunayoitaka sisi ndani ya Qur'an ni ilmu ambayo kwamba imegawanyika katika sehemu tatu. Hakuna ilmu ya nne. Ilmu ya kwanza, ilmu ya kujua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akikujua sifa zake. Wakadha al-asma'u lirrahmani, na ilmu ya kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake sisi ndani ya Qur'an tutaka tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu atasema kama ilmu ni kumjua Allah peke yake, sasa mbona mtuambia tena tutafute riziki na kadhalika? Katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni Ar-Razzaq, Allah yutoa riziki. Kwa kuwa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Razzaq, wewe inabidi uamini hii sifa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni Razzaq. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Razzaq, manake yarzuqu ibada, anawaruzuku waja wake. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku waja wake, Allah anasema fabtaghu inda Allahi rizq, tafuteni kwa Allah subhanahu wa ta'ala rizq. Na hii riziki wewe tafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Qala thumma atba'a sababa, weka sababu ya kupata ile riziki. Falidhalika hadha huwa almuhim fi alquran, ilmun bi asma'i llahi ta'ala wa ilmun bi awsaf arrahman wa kadhalika al-amru wan-nahy, na kujua makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza ndani ya Qur'an, ambayo hiyo ndio dini ya Uislamu. Kuna awamir ambazo kwamba ziko ndani yake na kuna nawahi na kadhalika. Qala wa jazaohu yawma al-maadi, na kujua malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa wale waja wema ambao watafanyia kazi Qur'an na watamjua Allah subhanahu wa ta'ala wakafanya kazi mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Qala wal kullu fil Qur'ani was sunan allati jaat 'an al-mab'uth bil Qur'ani, na kadhalika kuyajua yote ambayo kwamba yamekuja ndani ya sunna ya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ambayo sunna hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza ndani ya Qur'an. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an alladhina hum ahluka wa khassatuk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allah.